Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.
Asante. Tabia sita za watu waliojipanga. Tabia sita za watu waliojipanga. Hiyo ndio mada ambayo tunaenda kuiangalia siku ya leo. Kuna tabia sita ambazo watu waliojipanga mara nyingi huwa wanazo. Sasa utamjuaje kwamba huyu mtu amejipanga? Katika jamii zetu kuna watu ambao ukitazama utendaji wao wa kazi na maisha yao wanayoishi huwa yanavutia sana. Yaani utatamani wewe ungekuwa wao, au ukitazama jinsi wanavyotekeleza mambo yao unaweza kufikiri kuna mfumo fulani unaoendesha au kuwaongoza ndani kwa siri, lakini ni kwa sababu tu wamejipanga. Mara nyingi watu hawa huwa na mfuatano au mpangilio mzuri unaoeleweka wa kazi au maamuzi yao. Kwa kifupi, watu hawa hufanikiwa sana duniani na ndio watu ambao tunawaita watu ambao wamejipanga. Kwa unatamani mpaka mwisho wa video hii, wewe ambao unaangalia video hii uweze kujifunza tabia hizi na uwe ni mtu ambaye umejipanga katika maisha yako. Natamani ubadilike, uingie katika tabia hizi ambazo za watu ambao wamejipanga maishani. Na tabia ya kwanza ambayo za watu ambao wamejipanga wanayo, mara nyingi wanaandika kila kitu. Ni watu ambao wanapenda kuandika vitu vyao kwenye notebook au katika diary kwa ajili ya kumbukumbu mbalimbali. Mfano anaweza kaandika shughuli zake ambazo anataka kuzifanya labda leo hii, anaziandika kwenye notebook, na baada ya muda fulani huwa anazitathmini au anazikagua shughuli ambazo amezifanya. Je, amezitekeleza au hajazitekeleza? Na kama bado hajazitekeleza baadhi, basi lazima azifanye kwa sababu alizinote kwamba nitafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hii inamsaidia sana kuwa na kumbukumbu ya vitu ambavyo amevifanya. Lakini hii ni tofauti kwa watu ambao hawajajipanga. Wao mara nyingi hawaandiki chochote, wao tu wanafanya shughuli zao bila kuwa na sehemu ambao wamenote au kumbukumbu yoyote. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine ambavyo ni vya muhimu sana, kwa sababu tu hajavinoti hawezi kuvifanya. Na hakumbuki kwamba alipanga afanye kitu gani kwa sababu hakuna kitu ambacho amekinoti. Kwa hiyo wewe unaangalia video hii, ni kuombe basi kuwa na tabia ya kuandika kila kitu ambacho unataka kukifanya au kila kitu ambacho unakipanga kukusudia kukifanya baadaye. Kwa kuwa ni mtu ambaye una note kwenye notebook au katika diary au sehemu yoyote ambayo unaamini mwisho wa siku unaweza ukapitia na kujitathmini kwamba umefanya au hujafanya. Hiyo ni tabia ya kwanza ya watu waliojipanga. Na tabia ya pili, mara nyingi wana ratiba wanaoifuata. Wana ratiba na wanaifuata. Watu ambao hawajajipanga wao mara nyingi hawana ratiba. Wakiamka asubuhi, kazi yoyote au jambo lolote linalokuja mbele yao wao wanalifanya kwa sababu hawana ratiba inayowaongoza. Lakini ni tofauti kidogo kwa watu ambao wamefanikiwa. Ni watu ambao mara nyingi wanaongozwa na ratiba. Ratiba yao wakiamka labda wanajua kwamba watafanya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Mara nyingi ratiba ndio inaongoza. Hawawezi wakafanya jambo lolote ambalo halipo kwenye ratiba yao kwa sababu ratiba yao ndio inayoguide kwamba leo utafanya jambo fulani, jambo fulani, muda fulani utafanya jambo fulani, jambo fulani. Ndivyo ilivyo hata kwenye upande wa mashuleni. Timetable ni kitu kizuri sana, kinatuongoza kwamba muda fulani utakuwa na somo fulani, muda fulani utakuwa na somo fulani. Panakuwa hakuna mwingiliano wa ratiba. Pangekuwa hakuna timetable, na hisi walimu wangekuwa wanaingiliana kwenye vipindi darasani kwamba Kiswahili anaingia na vile vile mwalimu wa hisabati naye anaingia. Kwa ratiba ni mwongozo mzuri wa kuonyesha kwamba huyu mtu amejipanga. Hiyo ni tabia ya pili. Na tabia ya tatu, mara nyingi wanapanga kesho leo. Kesho yako ni lazima uipange leo. Sasa hii ni tabia ambao watu waliojipanga wana hii tabia kwamba kesho yao lazima waanze kuipanga leo. Kesho nitafanya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Hii inawasaidia sana kwa sababu wanapoamka tu kesho wanafahamu kwamba nitaenda kufanya shughuli fulani, nitaenda kufanya jambo fulani kwa sababu tayari washaiandaa. Lakini watu ambao hawajajipanga wao wanapangaga kesho yao kesho hiyo hiyo. Yaani wanapoamka tu kesho na kesho hiyo wanaipanga. Mara nyingi itakufanya usifanye kazi zako kwa ufasaha kwa sababu utakuwa una mambo mengi ambayo kila unataka kulifanya utalikumbuka na jambo fulani. Ila ukikaa kwa kutulia, manake siku kabla ya kesho, kwa mfano ni leo sasa unaandika vitu vyako, itakufanya ukumbuke vitu vingi ambavyo unataka uvifanye kwa siku ya kesho, na utaviandika kwa utaratibu mzuri sana, ili kesho unapoamka basi utaanza na vile vitu. Na jambo la nne, wana vipaumbele. Watu ambao hawajajipanga ni watu ambao hawana vipaumbele. Yaani wao wanaweza kashinda kwenye kuangalia movie au kuangalia video siku nzima kwa sababu hawajui kwamba wana vipaumbele gani katika maisha yao. Na wanaangalia movie lakini wanaacha mambo ya msingi, mambo ya msingi au mambo ya muhimu katika maisha yao hawayafanyi yale mambo kwa sababu hawana vipaumbele. Lakini tofauti kwa watu ambao wamejipanga ni watu ambao mara nyingi Wanakuwa na vipaumbele, yani kwamba nikiamka asubuhi nitafanya jambo fulani, jambo fulani, au vipaumbele vyangu mimi ni hivi hapa. Yani wana vitu ambavyo ni vya umuhimu lazima wavifanye. Hawawezi wakadanganywa au wakafanya vitu ambavyo haviwezi vikawapa manufaa katika maisha yao. Kwa hiyo wewe unaangalia video hii, ni lazima leo hii uwe ni mtu ambaye unakuwa na vipaumbele katika maisha yako. Panga vipaumbele vyako, yani weka vipaumbele vyako kwamba ni lazima nifanye jambo hili, jambo fulani. Siwezi nikaingiliwa na vitu vingine nikaacha kufanya vitu vya umuhimu. Ni lazima uwe na vipaumbele ili kutaka kuwa ni mtu ambaye umejipanga maishani. Na jambo la tano, wanaweka kila kitu mahali pake. Ni watu ambao mara nyingi vitu vyao wanavipanga katika hali ambayo inaeleweka. Yani kama ni ofisini, basi vitu vya ofisini wanavipanga katika hali nzuri, na kama ni nyumbani, basi vitu vya nyumbani wanapanga katika hali nzuri. Sio watu ambao labda wakianua nguo wanaenda kuweka kwenye kochi au wanaweka kitandani. Huyu ni mojawapo ya tabia ambao watu ambao hawajajipanga, yani vitu vyao wao wanaweka mahali popote, au kama walikuwa wanakula basi wakiweza kula vyombo wanaviacha hapo hapo, hawavitoi na kwenda kuviosha na kuweka katika sehemu sahihi, au jikoni wanaenda kurundika vyombo vyao. Hao ni watu ambao hawajajipanga. Lakini watu waliojipanga mara nyingi vitu vyao vyote wanavifanya kwa wakati na wanaviweka katika sehemu sahihi. Hii itakuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye umejipanga. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu ambaye unaweka kila kitu mahali ambapo panastahili, sio kila kitu tu unaweka sehemu yoyote. Na tabia ya sita na ya mwisho, mara nyingi wanajali afya zao. Afya ni kitu muhimu sana. Afya ndiyo ambayo inakusaidia kufanya majukumu mengine. Kama afya ikiwa dhaifu, basi hauwezi kufanya shughuli zako nyingine. Kwa hawa watu ambao wamejipanga mara nyingi wanajali sana afya zao, wakiamini kwamba afya ndiyo inayowafanya wafanye shughuli nyingine kwa ufasaha zaidi. Kama afya ikiwa dhaifu, basi hauwezi kufanya shughuli nyingine katika hali nzuri, au huwezi kufanya katika ustadi mkubwa kama afya yako ni ndogo. Na vile vile ukiwa na afya dhaifu, maana yake hata ratiba zako lazima zitavurugika, kwa sababu utakuwa unaumwa, utakuwa upo katika maradhi. Kwa hiyo kuna baadhi ya ratiba ambazo huwezi ukazifuata. Kwa hiyo ni lazima wajali afya zao. Kwa hiyo nikuombe basi, wewe ambaye unaangalia video hii, uwe na hizi tabia sita ambazo mara nyingi watu waliojipanga wanazifanya, na naamini zitakusaidia sana, kwa sababu zinaweza kubadilisha na ukaona maisha yako yanakuwa katika hali ya kufanikiwa. Basi nikuombe ulike video hii, ucomment, ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini itawasaidia video hii. Na